Ni mtoto yetu, tumemzaa, tukamlea, tukamtunza, na sasa tunataka kumpeana Kenya aende akaitishe kiti. Akamba ni mwetikila tunengane mwana waitu akete kivila ni mwamwathima tauwa imbunewe. Richi G, hiyo ni wazazi wa Kalonzo wamesema aende mbele, mwende na yeye. Eugene rafiki yangu na wale wengine viongozi. Ya mwisho, this country, one of the bishops or Pastor Mwalua or Reverend Mwalua aliuliza kama Kenya yetu iko na ugonjwa. It is true, something somewhere is seriously wrong in this country. Now the only way out of that situation we are in, in the name of Jesus Christ, ni nyinyi viongozi mketi pamoja, mwende pamoja na mtoboe pamoja, mtakomboa hii nchi. Hiyo ndiyo ombi letu leo, hasa sana kutoka Mount Kenya South. Hao viongozi wakiwa pamoja, nyinyi mtatuambia ni njia gani, ni nani, ni lini, and we will follow you, na Mungu atatusaidia, and the history will be on your side. Kwa hivyo, kwa kifupi, nitauliza General Secretary I introduce the other members of the group. General Secretary.
Asante. Asante, co-chair. Amjambo. His Excellencies Dr. Kalonzo Musyoka, His Excellency former the Vice President, here is people are saying people's Vice President, Riggy G, Waheshimiwa Justin Muturi, Mheshimiwa Wamalwa na wengine wengi, naona Munya na magavana na senators. Yangu kwanza ni kusema asante sana kwa Mheshimiwa Kalonzo kwa kutualika hapa na tumefurahi sana kufika. I also want to start with a personal message to you, Your Excellency. When I lost my wife in December, you came along with the Wamalwa and the others whom we brought there to mourn with us. We are, as a family, truly grateful. The second personal point I wanted to ask, na niulize wote msimame, ni kwamba jana tulipoteza one of our sons na ndiye Ngugi wa Thiong'o. Tusimame tu dakika moja tumkumbuke. Ngugi wa Thiong'o mnamjua, kwa hivyo dakika moja tu tumkumbuke. Asanteni sana. The other responsibility I was given ya kuintroduce members ambao wako hapa. Tuko na Vice Treasurer wa Gema Cultural Association ndiye Abanas Mutisia. Tuna Vice Organizing Secretary ndiye Professor Mulove, na tuna National Organizing Secretary Bwana Kinyanjui kutoka Eldoret, na life member na founding member wa Gema Bwana Gishoro, na wale wengine tulishikiliana Dr. Yumbia, tulikuwa pamoja tukitengeneza hii mambo ya kuunganisha jamii ya Wakikuyu, Waembu, Wameru na Wakamba. Simon Kasiba. Asante sana Simon. Sasa kidogo tu nasema kama mko hapa. Gema ni chama cha jamii, is a community organization. We are not a political organization. Lakini ndani yetu kuna members ambao ni wa chama vyote. Kwa hivyo we have to be apolitical. Sasa kama vile co-chair wetu amesema, we are blessed to have sons and daughters who are looking for seats in politics. All we can do, because they are our sons and our daughters, is to bless them. Ama Ni kuwafanya nini? To bless them. Waende mbele na vile tumeombewa na mabishops, waendelee na Mungu abariki their journey. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Members of Kamba Council of Elders, Kamba Council of Elders, wale wana Sam Mumbi ndiye chair wao, wakuja hapa kama wako. Members of the Kamba Council of Elders, are they there? Kama wako, I'm a member and I'm here. Then we follow with the clan elders. Clan elders ambao wanaongozwa na James Kilonzo. Members, clan elders wakuja hapa. Alafu atumia Madhome wakaribie. Tukimaliza na clan elders tunafuatia atumia Madhome. And then a few we have seen, we are all professionals, but they are members of professional forum who are here and we recognize them. Tuwapatie muda wakuje, ni wazee wanakuja polepole, tuvumilie tu wanafika. Vice Chair akaribia hapa. Introduce, hawataongea kusema majina yao, majina yao, majina yao, wewe ndio utaongea mawili matatu.
Basi siku ya leo ambao ni siku ya muhimu sana katika hii Ukambani yetu, ni siku ya muhimu kwa sababu hatujawahi kukutana kama vile tulivyo sasa siku ya leo hapa kwa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo ambaye ni mtarajiwa. Kabla sijaongea chochote, kwa sababu nitaongea neno mbili. Mimi ni Vice Chairman wa Akamba Governing Council, yani council ambayo inasimamia Wakamba wote mahali walipo katika kaunti tatu za Machakos, za Ukambani na hata upande wa nje. Hii council ndio imesimamia Wakamba wote, hawa wote wanawaona hapa, kwa sababu kila mmoja wetu amechaguliwa na kilani yake kutoka chini mpaka kuwa katika national ofisi. Na nitamuita secretary kwanza awa introduce kwenu. Vice Secretary Bwana Malu kuja. Mike ameingia? Ameingia yuko? Kibala ako wapi? Si Steven. Ni majina tu, wataje jina na kilani yake, alafu anakaa chini.
Ni asante Vice Chairman. Vile mtafanya ni kila mtu kusema jina lake na aseme clan yake, na hakuna mambo ingine kwa sababu ya wakati. Tuelewane hivyo. Kwa hivyo ukipata E, sema jina lako, clan yako. Tuanze na wewe.
Basi jina langu ni Pius Mwaka, New Ethangamba the Clan, Kenya. Thank you.
Mimi ni Simon Kasiba, chairman wa Atumia Mathome Nguni Ward.
Mimi ni John Kasibu, National Chairman, Akimi Clan and Musini Clan.
I'm Martin Kivala, National Chairman wa Mutei Clan Association.
I am Pius Waita, National Chairman, Akitando Clan, Kenya.
Herman Maingi Mutune, National Chairman Akanga Clan, Kenya.
Frederick Varanzuki, National Chairman, Amut Clan, East Africa.
I am Stephen Musyoka Muli, Muletema Clan kutoka Makueni.
Stephen Katoa Munao, Ekua Clan, National Secretary.
Daniel Mule Kioko, General Chairman, Atangwa Clan, East Africa.
Peter Mutuku Mutua, mtu wa mkono, kana mundu wa moko.
Francis Kamolo, National Chairman, Ambua Clan.
Kilonzo Kimoro, Anzaone Clan.
Joel Guta Anangui, General Chairman wa Mletema Clan.
Samsoni Mabata Musyoka, Eranga Clan, Mbailanga Arime.
Benjamin Nganda, Auane Clan.
Daniel Chalo, mimi ni mwana youth Ambua, mimi ndio nakaa na hao wazee.
Kwa jina ni Daniel Malu, National Chairman, Ayini Oini, Kenya na nje ya Kenya.
Basi makunange imoko mekalende basi natumia manda yani mama kwete misi. Basi na mimi nitaongea kidogo tu neno mbili. Siku hii ya leo ambao ni siku ya muhimu sana, kwa sababu tumekaribisha watu wengi wa Kenya. Makabila yote ya Kenya yako hapa kwa ajili wa kusikia ya kwamba vile wanavyoendelea katika nchi yetu. Wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwapeleka kwa njia iliyofaa, mwamcha Mungu. Na walipoangalia wakaona ya kwamba katika hii area yetu yule ambaye anaweza kutushika mkono na kuona mwanga na kuona mwangaza wa Mungu, ili watu wa Mungu wapate kuwa na amani na utulivu na maendeleo, wakamuona His Excellency Dr. Stephen Kalonzo. Asanteni.
Members of Atumia Mathome, Atumia Mathome mebo, Atumia Mathome. Na ethia maiba kubi, Luhya Council of Elders, represented by former PC Maurice Makano. Luhya Council of Elders. Na wao wako wapi? Dakika moja tu.
Mwase Wakamba yote, mwase wingi. Mimi naitwa Mheshimiwa Morris Mahanu. Nilikuwa DC Makueni, nikawa PC Northeastern, na huko nyumbani nikapigiwa kura nikawa mjumbe wa Kanduyi. Nimetumwa na chairman wa Luhya Council of Elders, Bwana Wangamati. Abaluya tuko nyumba 18, akiwemo Maragoli, Bukusu, Isukha na namna hiyo, na wote wanasema wanataka kuwa na Kalonzo Musyoka, kwa sababu historia inaonyesha kwamba wakati ule mwingine wenzetu Bwana Masinde Muliro, Bwana Wamala Kijana walitembea na wakina Ndenge, wakina viongozi wote wa Ukambani hapa Ngei, na sasa tunataka Eugene Wamalwa atembee na Bwana Kalonzo Musyoka.
Kwa hivyo Waluhya wote nyumba 18 wako nyuma ya ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Tulikuwa naye parliament, tunajuana sana. Mbarikiwe.
Jina, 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 jina.
Mimi naitwa Robert Makona, ni Mluya. Wacha niwaletee salamu za Western. Wacha niwaletee salamu za Western. Sisi Western tumetumwa, tuko na kijana yetu anaitwa Eugene Wamalwa, tuko tunamtembeza naye awe kiongozi kwa nchi hii. Na sisi kwa Waluhya, roho yetu, mbio zetu namba 1 na namba 2. Tukipata hiyo moja, mambo ni sawa sawa. Mungu awabariki.
Members of Kikuyu Council of Elders, Kikuyu Council of Elders na Professionals Forum, members from Kitui, Machakos and Makueni who are seated here, they can also be standing here. Members of Kikuyu Council of Elders. To save on time, the members of Professional Forum from Kitui, Machakos, Makueni wakuwe hapa hivi wakiongojea. Awe ni jina ama ongee, utawaintroduce na ongee.
Nilikuwa nataka kusoma statement ya chairman.